Mimi naitwa Suleiman Rugarabamu, ni mkurugenzi wa kampuni ya Saore. Saore ni nini? Manake ni Sustainable African Organization Revitalizing Economy. Kwa hiyo hii ni kampuni ya kuondoa umaskini barani Afrika. Kwa hiyo tumeanza mwaka 2018, makao yetu makuu yako mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia tuna ofisi Tanga mjini, Bosnia Mikanjuni, na Dodoma tuna ofisi barabara ya Waziri Mkuu, na kwa Dar es Salaam tuko Lumumba, jengo la CCM mkoa. Hii Saore inafanya kazi vipi? Saore inafanya kazi na watu wa aina tatu. Mtu wa kwanza ni yule ambaye ana nafasi ya kuweza kujiongezea kipato kupitia ufugaji wa sungura, lakini hana mtaji. Sisi huyu mtu tunampa sungura bure, tunamjengea banda, anawafuga kwa vile viwango tunavyohitaji, alafu mwisho wa siku huyu mtu anakuja kutuuzia sisi zile bidhaa. Lakini mtu mwingine ni mtu yeye ambaye ana mtaji. Huyu mtu ambaye ana mtaji na ana eneo la kufuga, huyu mtu tunamuuzia sungura, anawafuga wale sungura, mwisho wa siku anatuuzia. Sasa tofauti yake ni nini? Yule ambaye tunampa sungura afuge bure, huwa tunanunua kwake kilo 1 shilingi 10,000, na huwa tunanunua lita 1 ya mkojo kwake shilingi 20,000, shilingi 10,000. Lakini kwa yule ambaye ananunua ili afuge, yeye huyu huwa anatuuzia kilo 1 ya sungura shilingi 20,000, lakini pia anatuuzia lita 1 mkojo shilingi 20,000 kwa mtu anayenunua. Lakini mtu wa tatu ni mtu ambaye yeye yuko busy, pengine ni mwanafunzi, pengine ni mtu ambaye anaishi kwenye nyumba ya kupanga, au pengine ni mtu ambaye ana biashara zake, mazingira hayamruhusu kuweza kujihusisha na masuala ya ufugaji. Basi huyu mtu ananunua sungura, na hawa sungura sasa ndo tunawafuga kwa wale watu ambao wao wana muda wa kufuga lakini hawana mtaji. Kwa yule ambaye ana mtaji ananunua sungura, tunaenda au anaenda kufugwa na mtu ambaye ana muda wa kuwatunza lakini hawana mtaji. Sasa kwa nini tuseme hii ni project ya kuondoa umaskini barani Afrika?